Bwana, mimi napenda nianze na Meja Kunta. Bwana Regent ama nini?
Legend.
Bwana, nataka nijue kwanza wewe mapenzi yako kwa Simba yameanza lini?
Ame muda mrefu kwanza familia yangu, baba yangu, yani nyumbani official ni Simba. Kwa hiyo mimi nimekuwa kwenye usimbazi yani.
Na okay, na hii leo ikiwa kama ni Simba Day, wewe unaizungumziaje siku ya leo ikiwa ni siku ya maadhimisho ya Simba Day?
Ni siku yangu ya furaha sana kwa sababu nimekuja kwenye timu ambayo naipenda na naishabikia, alafu nimepata nafasi ya kuperform pia. Kwa hiyo ni siku nzuri kwangu.
Usajili wa Simba wa msimu ujao wewe unauzungumziaje?
Kiukweli mimi sio mpenzi mfuatiliaji sana wa mpira. Wachezaji waliokuja wengi sijawajua, lakini kwa uchache nimeona jinsi walivyo perform, wameperform vizuri sana, wako poa.
Na ukitizama Simba sasa hivi unaiona wapi baada ya mwaka mmoja?
Sio mwaka tu, yani baada ya hata miezi mitatu mbele mimi naiona Simba kuu, yani Simba ya mbali, kwa sababu ina wachezaji wazuri, inafanya vizuri, yani kila kitu ni kizuri kwangu.
Okay, Marioo. Bwana, wewe timu hii ya Simba ama leo maadhimisho yao ikiwa kama Simba Day, wewe unaionaje?
Mimi naona imekaa vizuri, imekuwa siku nzuri. Binafsi ninaishabikia Simba muda mrefu sana. Na unajua mimi kipindi nakuwa nilikuwa kila kitu nafuata kitu ambacho kakangu anafanya. Kwa kakangu alikuwa anapenda Simba na mimi nikaanza kupenda Simba. Bado nimekuwa shabiki damu wa Simba na nimefurahi kwa sababu nimekuja nimekutana na watu tofauti na tumefanya vitu tofauti, tumeleta burudani pia kwa mashabiki wa Simba, so ilikuwa siku nzuri sana.
Usajili ambao umefanya Simba wewe unazungumzaje?
Mimi naona amefanya vizuri japokuwa sifuatilii sana mambo ya usajili na napenda mpira, lakini muda umekuwa mdogo, umekuwa mchache kwenye kufuatilia vitu kama hivyo, lakini naona walivyotestiwa pale wamefanya vizuri, kwa sababu naamini wote wamecheza leo, wote wakali na naamini wanaita si utopolo, watapigwa nyingi sana kukutana nao round hii. Na sasa hivi hatuzungumzii mambo ya utopolo kwa sababu nafikiri Simba hawajawaangalia sana wao, kwa sababu ya Simba ina another level, kwa hiyo wameangalia mbali.
Mechi yenu ya mwisho mlicheza na Yanga mlipiga 4. Leo hawa mliocheza nao mmewapiga 5. Unaonaje idadi ya magoli kama kwa Simba wakienda kucheza mechi za Kiafrika?
Nafikiri sasa hivi Simba hana mpinzani Afrika, labda ikutane na Barcelona, tena na Juventus, labda kidogo watatetea changamoto, lakini kwa Afrika hii hana chapa, kila anakuja mbele anachapwa hivyo.
Unatuambia katika msimu unaokuja na katika michuano ya Afrika Simba itatunyanyua Tanzania kidedea?
Kabisa. Simba sasa hivi Simba inaenda kutuwakilisha vizuri. Umeona kama ambavyo Mheshimiwa Magufuli alivyofanya kazi yake. Kila mmoja, kila msanii ameguswa, kila mtu ametengeneza wimbo. Ndio Simba raundi inaenda kufanya. Kila mtu ataonesha mapenzi yake juu ya Simba, kwa sababu Simba sasa hivi imeenda kuwa nzuri. Imekuwa sio Simba ambayo inaweza kumboa mtu yoyote.